Hapa kwa sababu hapa kuna wabunge hapa, kwa sababu hapa kuna wanasiasa hapa. Mimi nakwambia hata wanasiasa wanahitaji kwenda mbinguni, unajua. Hata wabunge wanahitaji kwenda mbinguni, hata mawaziri wanahitaji kwenda mbinguni. Lazima tuwaambie kweli ya Mungu. Glory be to God. Kwa hiyo lazima mfumo wetu wa ibada uruhusu neno la Bwana lihubiriwe vizuri. Mfumo wetu wa ibada lazima uruhusu watu kuombewa, kwa sababu mawaziri ambao wengine hawaombewi ndio hao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Wabunge ambao hawaombewi ndio wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Oh, wakati umefika Bwana, tuwaombee wanasiasa, tuwaombee hao wabunge na wote wenye vyeo, ili wamjue Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini shetani ni mjanja sana, ameruhusu huo mfumo wa ibada ambao ni wa kuweka mambo ya kisasa kisasa tu, ya kubarikiana barikiana tu. Matokeo yake unawabariki watu hapo, wakitoka wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tunahitaji kuwa na mawaziri wa bunge ambao akiingia ofisini kwake anaanza na sala kwanza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa sababu umenipa nafasi katika taifa hili mimi kuwa waziri, e Bwana, umenipa nafasi kuwa mbunge. Nakushukuru kwa ajili ya watu ulioweka chini yangu. Bwana, asante kwa nafasi ya kisiasa. Ninaachilia damu ya Yesu, e Bwana, kwa watu wangu wote wa eneo hili. Tunahitaji mbunge anayemfahamu Yesu. Tunahitaji, e Bwana, mawaziri wanaomjua Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini tutawapataje? Lazima mfumo, turuhusu mfumo wetu wa ibada utawaliwe na Roho Mtakatifu. Mfumo wa ibada ukitawaliwa na Roho Mtakatifu, saa ya kuhubiri kwako unahubiri, huangalii cheo cha mtu, unajua, huangalii nafasi ya mtu, huangalii umri wa mtu, unaangalia neno la Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa sababu tunahitaji mawaziri waje watubu, tunahitaji wabunge waje watubu, tunahitaji wakuu wa mikoa waje watubu, tunahitaji wakuu wa wilaya waje watubu, maana na wao wanamhitaji Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo mfumo huu wa ibada ulikuwa hauruhusu watu kufunguliwa. Imagine huyu mtu ni mgonjwa, mkono umepooza, lakini viongozi wa dini hawana nguvu. Hawana nguvu tena, hata hawasikii kuumia kwamba huyu mtu anahitaji huduma, hawasikii. Yesu alivyokuja ikamkera sana. Anasema huu ni mfumo gani wa ibada huu? Mfumo gani huu unaowaacha watu wanateseka, unaowaacha watu na kiu ya kumjua Mungu wao, lakini hawafiki kwenye ile level. Ndio maana unaweza ukalalamika kanisani kwako kwamba watu wanakimbia. Fanya utafiti. Shida, mfumo wa ibada haukidhi mahitaji ya watu. Mfumo wa ibada haukidhi mahitaji ya watu katika kukutana na Mungu wao. Rekebisha mfumo wa ibada, mruhusu Roho Mtakatifu atawale mfumo wa ibada. Msimpangie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awapangie ninyi cha kufanya kwenye ibada. Utashangaa, mimi nakwambia, ataondoa hiyo kiu ya watu wa Mungu kwenye nyumba, kwenye kanisa lako, na watu watamuona Mungu aliye hai, wataziona nguvu za Mungu. Lakini wasipoziona, mimi nakwambia watakwenda kwenye mfumo unaoruhusu Mungu kukutana nao. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo utabaki unapiga makelele tu. Watu wamechoka na taratibu. Watu wamechoka na nini? Na taratibu. Wanamhitaji Mungu. Lazima tuwatengenezee mfumo wa kukutana na Mungu wao. Na huo mfumo lazima utawaliwe na Roho Mtakatifu na si vinginevyo. Maana kama nilivyokuambia, Roho Mtakatifu akitawala, neno lake haligoshiwi, halitiwi maji, linakuja kama lilivyo. Linakuja kama lilivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu anataka moyo wa ibada. Mungu hataki taratibu. Taratibu ni za kwetu tu.
Kwa hiyo kuna watu wanaogopa kuvunja taratibu, utafikiri ni dhambi fulani kwa taratibu ni za kwetu tu na madhehebu yetu. Mungu anachotaka moyo wa ibada. Neno lipigwe, watu wajikague, wajione dhambi zao, watubu, wapokee neema ya Mungu aliye hai. Kwa sababu mfumo wa ibada huo ndio unaotengeneza moyo wa mtu wa ibada. Kama wa mfumo unaotawaliwa na Roho Mtakatifu, moyo wa mtu wa ibada unatengenezwa na Roho mwenyewe. Kwa hiyo utaona mabadiliko kwenye ndoa yake, utaona mabadiliko kazini, utaona mabadiliko kwenye maisha yake, kwa sababu mfumo ule wa ibada umempelekea kukutana na Mungu aliye hai. Amehubiriwa neno vizuri, ameombewa vizuri, amefundishwa kuomba mwenyewe, anajua kumlilia Mungu aliye hai, anajua kumtegemea Mungu aliye hai, anapata utoshelevu kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kitabu kile cha Luka, Luka sura ya 19, Luka sura ya 19, Luka sura ya 19 mstari wa 43, mstari wa 43 mpaka wa 44, au nianzie wa 41, 41 mpaka 44, nasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu katika mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu, mfumo wao wa ibada ulikuwa unatawaliwa na nguvu za giza. Na nguvu za giza. Wanakwenda kuabudu, lakini hakuna badiliko la kweli. Hawakutani na Mungu anayeweza kubadilisha maisha yao. Hawakutani na Mungu anayeweza kubadilisha maisha yao. Ndio maana ukitaka kupima kwamba mfumo wenu kanisani kwenu wa kuabudu ni mfumo unaokupeleka kwa Mungu au namna gani, cheki tabia yako. Ndio kipimo kizuri. Mfumo wowote wa ibada unaotawaliwa na Roho Mtakatifu lazima ukupe kuishi maisha matakatifu, lazima ukupe kumhofu Mungu aliye hai. Lakini mfumo wa ibada usiotawaliwa na Roho Mtakatifu haukupi hofu ya Mungu, haukupi badiliko kwenye ndoa yako, haukupi badiliko kwenye maisha yako, haukupi badiliko kwenye ujana wako. Utakuja kanisani, maisha yatabaki hivyo hivyo. Yesu anakwenda Yerusalemu, anautazama mji namna hii na watu wanavyoishi, anaanza kuulilia ule mji. Anasema, laiti ungalijua ya kwamba inakupasa amani, kwamba inakupasa utulivu Yerusalemu, laiti ungelijua, lakini yamefichwa machoni pako, yamefichwa machoni pako, maanake huna ufahamu. Anasema na kwa sababu hiyo adui atakuja, atakuwekea ngome, atakuwekea boma namna hii, alafu atakupiga wewe na watoto wako na kila kitu, atakuangamiza kwa sababu hukujua siku ya kujiliwa kwako, hukujua saa ambayo Mungu amekutembelea. Mfumo wowote wa ibada ambao hautawaliwi na Roho Mtakatifu unafunga fahamu za watu, unafunga fahamu za watu. Maana yake hawawezi kujua au kutenda yale yanayowapasa kwa sababu mfumo haujawakutanisha na Mungu wao. Anayetupa ufahamu ni Mungu aliye hai. Mfumo wa ibada umetuzuia. Mtu anaingia kanisani mpaka anapotoka, ukimuuliza amejifunza kitu gani huko, hana. Hajaimba chochote, hajamsifu Mungu chochote, hajaabudu chochote, neno zero. Sana sana labda atakuwa amekwambia amekula sacrament.
Na hakuna mahali popote mtu alipowahi kufunguliwa kumpinga shetani kwa sababu ya sacrament. Shetani atakuacha ule sacrament hata mara 10 kula. Lakini ukitoka anajua hapa wewe ni wa kwake. Umetoka kula sacrament, ukitoka hapo unakwenda kukaa kwenye viti virefu. Umetoka kula sacrament, ukitoka hapo unakwenda kwenye nyumba ndogo. Kwa hiyo mfumo wa ibada ambao hautawaliwi na Roho Mtakatifu haukufungui fahamu zako, haukufungui. Kwa hiyo hawa mabwana, Yesu analia kwa uchungu, wanasema mbona iliwapasa muwe na amani, lakini ni vurugu tupu, lakini ni shida tupu. Huu mfumo wenu wa kuabudu ukoje, ambao hauwafanyi mkutane na Mungu aliye hai, ambao unawafanya mshindwe kumpinga shetani kiasi kwamba ni vurugu kila kukicha ni vurugu. Wewe tazama Bwana kwenye maisha yetu ya sasa. Kuna hali ambayo inapita kwenye makanisa kwamba watu wamefungwa fahamu zao. Unaona kanisa halina amani, dhehebu linapita kwenye migogoro kila leo, na watu ndio wanashabikia na watu ndio wanafurahia. Unajua kwa nini? Kwa sababu mfumo wa ibada walio nao hauwapi fahamu ya kujua kwamba wayatendayo ni mambo ya giza, wanapaswa kuyapinga, wao wanayakumbatia. Unajua nini? Fahamu zimefungwa. Ndio maana Biblia inasema walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, lakini walifuata tamaa zao na uzushi wa mioyo yao. Yesu anawaambia kwa sababu hamjui, fahamu zenu zimefungwa. Mnakuja kanisani lakini fahamu zenu zimefungwa, mnaabudu lakini fahamu zenu zimefungwa. Anaambia adui atawajengea ngome namna hii, na akiwajengea ngome atapiga hiyo ndoa yenu, atapiga watoto wako, atapiga biashara zako, atapiga kila kitu. Anasema kwa sababu hukujua siku ya kujiliwa kwako, hukujua saa ambayo Mungu ametembea kanisani kwenu, hukujua, maana fahamu zako hazikufunguka, kwa sababu mfumo wa ibada umekunyima fursa ya kukutana na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kila ukitaka kunyosha mikono juu namna hii unaambiwa we, sio taratibu zetu namna hii. Kila ukitaka kumwambia Baba nihurumie, ukitaka kuomba kwenye kiti chako unaambiwa we, unapiga kelele. Kwa hiyo Mungu akija, unajua anashindwa kukutana na watu wake, unajua anaondoka, unajua anasikitika kwa sababu hakuna nafasi. Kwa nini hakuna nafasi? Mfumo wa ibada umewanyima watu ruhusa. Kwa hiyo wamebaki kuwa watumwa, wamebaki kuwa watumwa, wamefungwa. Unajua ni shida kwenye ndoa, ni shida kazini, ni shida kwenye familia, ni shida unajua kila mahali, na hawaoni msaada. Unajua kwa nini? Kwa sababu fahamu zao zimefungwa. Kwa nini fahamu zao zimefungwa? Mfumo wa ibada ambao Ibilisi ameutengeneza katika hali ambayo hawataweza kumwabudu Mungu katika viwango vilivyokusudiwa, wala hawataweza kumpinga shetani. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Kama mfumo wa ibada haukupi uwezo wa kujua kumtii Mungu, unapoteza uhalali wa kumpinga shetani, na hicho ndicho shetani anachotaka. Ndio maana utakatazwa kuhubiri utakatifu. Naambia utakatifu, utakatifu Bwana, watu watakimbia Bwana. Acha watu wakimbie, kwa sababu Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Na ndio maana nimekuambia shetani ameweka watu wake kwenye vyuo vya Biblia, ameweka watu wake makanisani. Ndio maana utatoka utafundishwa na mwalimu ambaye anaamini kwenye ushoga, anakufundisha theology, Biblia anakufundisha. Ukitoka pale unakuja kusimamia kanisa. Hilo kanisa ni giza tu, ni giza tu. Watu hawawezi kukua, labda mpaka huo mfumo umewekwa chini ya Roho Mtakatifu. Vinginevyo hawa watu watakuwa wanakuja kanisani kama mazoea na watakufa kwenye dhambi zao. Ndio maana Yesu akawaambia, msipotubu mtakufa kwenye dhambi zenu. Sehemu nyingine Yesu anasema namna, anapambana na mfumo, anasema namna hii, mnayachunguza maandiko kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 39. Mnayachunguza maandiko mkifikiri kwamba mnao uzima wa milele ndani yenu. Walikuwa kwenye mfumo wao wa ibada wanasoma maandiko kudanganyia toto, wanasoma maandiko. Yakija mahubiri wanahubiriwa dakika 5, 8, 10 pale, zimepalazwa palazwa. Kuimba Imba pale nyimbo za kitabu, wala haruhusiwi mtu mwingine kumsifu Mungu namna hiyo. Wakifikiri kwamba, Yesu anasema wakifikiri kwamba wana uzima wa milele ndani yao, wakifikiri kwamba wana Mungu ndani yao, lakini Yesu anakataa, anakataa. Kwa hiyo kuyachunguza maandiko sio tiketi ya kuonyesha kwamba Mungu yuko ndani yako. Unaweza ukayachunguza maandiko ukadhani kwamba una uzima wa milele, lakini kumbe hakuna. Lazima mfumo wa ibada ukupeleke mahali uweze kujua kwamba wewe ni mwenye dhambi na uweze kujutia dhambi zako. Unavyokwenda nje ya ndoa yako, unavyokwenda kwa waganga wa kienyeji, unavyokwenda kufanya ulevi, lazima ujue kwamba hiyo ni machukizo mbele za Bwana. Na mfumo huo wa ibada ukulete mahali utakaposema Bwana, ninatubu dhambi zangu. Na mfumo huo wa ibada umkaribishe, ukusaidie kumkaribisha Yesu moyoni mwako, na ufike mahali Yesu awe mtawala wa maisha yako. Glory be to God. Hapo sasa, hapo unaweza ukampinga shetani kwa ujasiri wote. Akitokea kwenye ndoa yako unaweza kumpinga, akitokea kazini kwako unaweza kumpinga, kwa sababu mfumo ule wa ibada umekupeleka katika viwango ambavyo wewe mwenyewe umekutana na Mungu aliye hai, unamcha Mungu aliye hai, unamtii Mungu aliye hai. Lakini hawa watu sio. Yesu anawaambia mnayachunguza maandiko mkijidanganya kwamba Mungu yuko ndani yenu, kwamba mna uzima wa milele. Hakuna, hakuna. Sasa roho hiyo ya dini, roho ya dini iko kwenye karibu kila dhehebu, kila kanisa, liwe la kiroho au ni roho ya dini iko. Watu wanakaa wakifikiri kwamba wana Mungu ndani yao, kumbe Mungu hayupo, kwa sababu wanasali kwa mazoea. Ili Mungu aingie ndani yako lazima ifanyike toba ya kweli, toba itakayogeuza maisha yako. Kuna wakina dada fulani niliwasaidia kwa neema ya Mungu, wakamjua Mungu, wakamjua Mungu, wakamjua Mungu, tukaenda nao hivyo. Baadaye nikawa nawauliza, vipi, mnaendeleaje? Ujasiri umeondoka kabisa. Sema kwa kweli tumerudi nyuma. Sivyo ulivyotuacha, tumerudi nyuma. Lakini shida ni nini? Mfumo. Mfumo hausapoti. Watu watafurukuta, unajua watafurukuta, watafurukuta. Lakini kama mfumo hausapoti, lazima level yao ya kumjua Mungu inaminywa kabisa. Na ikiminywa, uwezo wao wa kumpendeza Bwana unaondoka. Wanarudi duniani. Wakirudi duniani hawawezi tena kumpinga shetani. Kwa hiyo Ibilisi anaweka ngome kwenye ndoa zao, kwenye kazi zao, kwenye mipango yao, inakuwa ni shida. Yesu analia, anasema laiti ungelijua kwamba inakupasa amani kwenye ndoa yako wewe, inakupasa amani kwenye familia yako, lakini yamefichwa machoni pako. Kila siku ni shida, kila siku ni ugomvi, kila siku ni matatizo, kila siku ni kelele. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kumjua Mungu aliye hai. Na shida ni nini? Ni mfumo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi Mungu amekuletea neno lake umelikataa? Ni mara ngapi Mungu amekuletea watumishi wake ukawadharau? Ilikupasa wewe kuwa na amani katika ndoa yako, ilikupasa kuwa na amani katika familia yako, ilikupasa kuwa na amani katika moyo wako. Anasema lakini yamefichwa machoni pako. Unafanya mambo yanayompa shetani uhalali wa kukutawala, uhalali wa kukuwekea ngome ili akupige vizuri. Funguka mwanaume mahali ulipo, funguka mtoto wa kike mahali ulipo, funguka ili uweze kusimama imara na kumpinga shetani, kwa sababu unamtii Mungu aliye hai. Glory to God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kwa hiyo kumbuka siku zote mifumo yetu ya ibada inagombaniwa, Roho Mtakatifu na Ibilisi. Sasa nimalizie tu kidogo, alafu tutamalizia session nyingine siku ya kesho, lakini hii ni pati ya kwanza. Mwezi wa 4 Zile siku 7 za kwanza tutakwenda na pati ya pili ya somo hili, maana hapa sijafika hata nusu sijafika kile Mungu alichoweka ndani yangu kwa habari ya kumtii Mungu ni msingi wa kumpinga shetani. Sijafika hata nusu. Kwa hiyo kesho tutakuwa tunamalizia somo letu awamu ya kwanza. Amen. Mwezi wa 4 kuanzia tarehe 1 kuendelea pale mpaka tarehe 7 tutakuwa tunaanza awamu ya pili ya somo letu. Bwana asifiwe. Sasa imani inavyoweza kukusaidia kumtii Mungu. Imani inavyoweza kukusaidia kumtii Mungu. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Uwezo wako wa kumpinga shetani unategemea sana hali yako ya kumtii Mungu. Na utii wako kwa Mungu unategemea sana kiwango chako cha imani ulichonacho kwa Mungu wako. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Nasema uwezo wako wa kumpinga shetani unategemea sana hali yako ya kumtii Mungu. Na utii wako kwa Mungu unategemea level ya imani ulionayo. Ndio maana kwenye Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 6 anasema namna hii. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema hivi. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani kumtii Mungu. Imani ndiyo inayokupa wewe hamasa ya kumtii Mungu. Ukishindwa kumtii Mungu, hutoweza kumpinga shetani. Hata ungekariri maandiko kiasi gani, haiwezekani. Msingi wako, uhalali wako kumpinga shetani ni kwanza kumtii Mungu. Kama humtii Mungu, unaweza ukakiri maandiko unavyoweza, lakini shetani hawezi kukimbia wala hawezi kuondoka. Unaweza ukasema maneno yote ya Biblia kwamba oh, kila silaha iliyotengenezwa juu yangu haitafanikiwa. Oh, sijui kila pando asilolipanda Baba naling'oa. Hakuna kitakachotendeka kwa sababu hauko kwenye foundation, hauko kwenye msingi ambao unakupa uhalali wa kumpinga shetani. Anasema ule mstari wa 6b, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Unapomwendea Mungu lazima uamini kwamba Mungu yuko na kwamba Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Thawabu ni malipo mema anayopewa mtu na Mungu kwa sababu ya kumtii Mungu, kwa sababu ya kufuata sheria za Mungu. Ndio anapewa thawabu, anapewa mambo mema kutoka kwa Mungu, malipo. Kuamini kwako kuwa Mungu yupo. Anasema wale wamwendeao Bwana, wamwendeao Mungu wanapaswa kuamini kwamba Mungu yupo na yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kuamini kwako kuwa Mungu yupo ndio msingi wa kumtii Mungu na kumcha Mungu. Kuamini kwako kwamba Mungu yupo. Wale wamwendeao Bwana wanapaswa kuamini kwamba Mungu yupo. Maana yake kuna watu wanaomwamini lakini hawaamini kwamba yupo. Labda nikuwekee namna hii. Unasema mchungaji, inakuwaje? Nilikwambia hivi. Nilikwambia moja kati ya sababu kwamba watu hawampingi shetani ni kwa sababu hawaamini kwamba yupo. Na kwa nini hawaamini kwamba yupo? Ni kwa sababu hawamuoni. Kwa hiyo wasipomuona hawawezi kumpinga mtu ambaye hawamuoni. Sawa sawa. Na Mungu hali kadhalika, lazima uamini kwamba yupo. Kama Alafu huamini kwamba yupo, huwezi kumpendeza wewe, huwezi kumtii, huwezi kumcha. Nilikutolea mfano na labda nirudie tena, nikakwambia sisi Wakristo tunapooa huwa tunapewa pete, zinabarikiwa, alafu tunavaa. Nikasema haya sio mapambo ya kukupendezesha siku ya harusi, hapana. Hii ni commitment inayokukumbusha kwamba Undole, hata kama hauko na mke wako, tambua kwamba mke wako yupo. Kwa hiyo unatakiwa uonyeshe uaminifu kwa mke wako, uonyeshe adabu na heshima hata kama hayuko na wewe. Tambua uwepo wake hata kama hayupo. Ndio maana nasema yeye amwendee Mungu anapaswa kuamini kwamba Mungu yupo. Maana yake hata kama umuoni kwa macho, unapaswa kujua Mungu yuko na wewe. Hata kama huoni dalili namna hii, unapaswa kujua yuko na wewe. Ukijua mambo hayo, mimi nakwambia nidhamu itajengeka. Ukiwa peke yako utamcha Mungu, ukiwa na marafiki zako utamtii Mungu, ukiwa mbele ya mme wako utamheshimu Mungu, mme wako hayupo utamheshimu Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Unajua kwamba Mungu yuko na wewe hata kama haonekani. Unajua uwepo wa Mungu uko na wewe. Utamtendaje Mungu wako dhambi kubwa wakati Mungu yuko na wewe? Ndio maana Yusufu alikataa aliposhawishiwa na mama Potifa. Alimwambia mama Potifa, sawa, mume wako hayupo sawa, sijui nani hayuko, tuko mimi na wewe, lakini ninachofahamu Mungu yupo, hata kama haumuoni Mungu yupo. Unajua nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Glory be to God. Imani ya Yusufu ya kuamini kwamba Mungu yuko na yeye ndiyo ilimsaidia kumtii Mungu, ndiyo ilimsaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Alipoweza kutenda mapenzi ya Mungu, alipata uhalali wa kumpinga shetani. Bwana asifiwe. Glory be to God. Lakini kama asingekuwa anaamini kwamba Mungu yupo na akajua kwamba uwepo wa Mungu uko na mimi, asingekuwa anaamini hicho, angeweza kumtenda Mungu dhambi kubwa namna ile. Na angemtenda Mungu dhambi kubwa namna ile, alikuwa anapoteza uhalali wa kumpinga shetani. Hata angesema mara ngapi toka shetani, shetani asingeondoka. Kwa sababu gani? Amepoteza uhalali. Na watu wengi sana waliookoka, watu wengi sana Wakristo wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini hawaamini kwamba Mungu yuko pamoja nao katika mazingira yao. Biblia inasema yeye anayeamini kwamba Mungu yupo, yeye amwendeaye Bwana anapaswa kuamini Mungu yupo. Maana yake anapaswa kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Anapokuwa kazini anapaswa kutambua uwepo wa Mungu. Anapokuwa njiani anapaswa kutambua uwepo wa Mungu. Anapokuwa na marafiki zake anapaswa kutambua uwepo wa Mungu. Hiyo itamtengenezea nidhamu ya kuongea, itamtengenezea nidhamu ya kufikiri, itamtengenezea nidhamu ya kutenda, kwa sababu anamcha Mungu aliye hai. Glory to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kesho nitakupa mfano mwingine tunapoendelea na hiyo imani inavyoweza kukusaidia kumpendeza Mungu au kumtii Mungu. Pasipo imani haiwezekani, unajua, kumpendeza Mungu. Level yako ya imani ndiyo inayoamua kiwango chako cha kumpendeza Mungu. Na unapompendeza Mungu unapata uhalali wa kumwambia mchawi yoyote, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toweka, na akatoweka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.